KTN News.
Kenya inatarajia kupokea msaada wa dozi 817,000 za chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 aina ya Oxford AstraZeneca kutoka taifa la Uingereza. Msaada huo unalenga kuimarisha shughuli ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo. Haya yanajiri baada ya kikao baina ya Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson mapema hii leo. Mwanahabari Gloria Mlimu na taarifa zaidi.
Huku Kenya ikiendelea kuimarisha vita dhidi ya virusi vya korona, juhudi hizo zimeimarishwa baada ya msaada wa dosi 817,000 za chanjo aina ya Oxford AstraZeneca kutoka taifa la Uingereza kutolewa. Katika ziara yake nchini humo, Rais Uhuru Kenyatta hii leo alifanya kikao na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambaye alidokeza kwamba msaada huo unanuiwa kusaidia Kenya kuimarisha shughuli ya utoaji chanjo. Haya yanajiri huku Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akitoa tahadhari ya wingu la nne la maambukizi ya korona, huku akitoa wito kwa Wakenya kuendelea kuzingatia sheria zilizowekwa za kukabiliana na msambao wa virusi hivyo ili kuzuia maambukizi zaidi. Hata hivyo, asilimia ya maambukizi nchini sasa ni 18 baada ya watu 1,006 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo. Visa vya maambukizi nchini sasa ni 199,941. Wagonjwa 13 zaidi wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa wa korona. Gloria Milimo, KTN News.
Mtazamaji, kumradhi kidogo ulimi hapo uliteteleka na nilikuwa nasema taarifa zaidi sio zaida kama nilivyokutajia kutoka kwenye taarifa hiyo.